Indonesia inazalisha takriban milioni 60 ya mafuta ya mawese duniani huku thuluthi moja ikitumiwa nchini humo. India, China, Umoja wa Ulaya na Pakistan ni miongoni mwa wateja wake wakuu wa mauzo ya nje. Uhaba wa mafuta ya kupikia nchini humo kulilazimu serikali ya Indonesia kuweka marufuku ya uuzaji wa nje ambayo sasa imeondolewa. Kuondolewa kwa marufuku hiyo kumepunguza bei ya mafuta na kuongeza upatikanaji wa bidhaa hiyo nchini humo.
Kebijakan yang tadi saya bilang ekstrim, tetapi pada konteks perlindungan konsumen itu di atas kertas bisa menurunkan harga.
Sera ya kupiga marufuku uuzaji wa mafuta ya mawese nje ya nchi ambayo sasa imeondolewa haikuwa nzuri. Kwa karatasi ilipaswa kupunguza bei na ni nzuri kwa watumiaji.
Dan saya lihat memang kemudian
Kwa kweli, bei ya mafuta ya kupikia ilikuwa imeanza kushuka, lakini si kwa kiasi kikubwa.
secara berangsur harga turun, walaupun belum Saya nggak tahu apakah ini memang policy yang efektif untuk menurunkan pada hasil akhirnya atau memang
Iwapo sera hiyo hatimaye itapunguza bei ni jambo ambalo bado tunaangalia.
Kupanda kwa bei ya mafuta nchini Indonesia kumewaacha wengi na maamuzi magumu ya kufanya kuhusu kuendeleza biashara zao kama ilivyo kwake mfanyi biashara Sutario.
Sehari sekitar 30 piece yang 2 literan.
Tunatumia takriban mifuko 30 ya mafuta ya kupikia ya lita 2.
Ya, jadi
Baada ya kupanda kwa bei ya mafuta ya kupikia, tunapaswa kuwa werevu katika kuhesabu gharama yetu ya uzalishaji.
semenjak gejolak minyak goreng mahal itu memang kita dampaknya harus pandai-pandai menghitung harga pokok produksi yang mau nggak mau konsumen harus menerima dengan kenaikan harga keripik tempe.
Wateja wetu wameachwa bila chaguo jingine ila kukubali bei ya juu kwa bidhaa zetu.
Sutario ambaye kama Waindonesia wengi hujulikana kwa jina moja, anafanya biashara ya kupika chips nje ya nyumba yake huko Jakarta Kusini. Alilazimika kuongeza bei na kuachisha kazi wafanyikazi wanne ili aendeleze biashara yake.
Per orang itu sampai
Wakati wa janga la korona, uzalishaji wetu wa mafuta ya kupikia ulikuwa tayari umepungua kwa takriban asilimia 50.
Jadi ini sekitar 4 orang ini nanti habis produksinya sekitar 80 kiloan
Sasa umechangiwa na kupanda kwa bei ya mafuta ya kupikia. Tunaweza kuzalisha takriban kilo 100 kwa siku.
untuk keripik jadi.
Uzalishaji katika kiwanda cha nyumbani cha Sutario umeshuka kutoka kilo 300 hadi 100 za chips kwa siku, na mapato ya kila siku yamepungua hadi rupia milioni 6 kutoka milioni 15 kabla ya uhaba huo kuanza. Wafanyikazi sita hukata vipande vyembamba vya viazi kabla ya kuvitupa kwenye kikaango cha mafuta ya moto wakiviacha hadi viive. Bei ya mafuta ya kupikia tayari ilikuwa imepanda bei mwaka jana, lakini athari za shambulio la Moscow ilifanya bei hiyo kupanda maradufu. Serikali ya Indonesia sasa inaelekea kuongeza kiasi cha mafuta nchini humo. Lakini ingawa bei zinaweza kushuka katika miji tofauti nchini Indonesia, zitaendelea kuwa za juu kwa wale wanaoishi vijijini na maeneo ya mbali kama Setiana. Maureen Medza, Mwanzo TV.